Uwezo mkubwa wa kuboresha uchumi wa eneo la Pwani na taifa lote kwa jumla. Akizungumza kwenye kongamano la kitaifa kuhusu zao la nazi lililoandaliwa katika kaunti ya Kilifi, mkurugenzi wa taasisi ya KALRO Daktari Finyange Pole alisisitiza kwamba zao la nazi ni muhimu sana kwa uchumi wa Pwani na linafaa kutiliwa maanani inavyostahili.
Hii ni video hii, si picha.
Tuko na variety aina mbili za mnazi, hii East African Tall na Dwarf, hizo peke yake, na mazao yake ni machache. Nazi kama ukiuzinga, yani ukiushughulikia sana utakupatia kama nazi 80 hadi 100 kwa mwaka, lakini ukiuacha kwa msitu ni kama nazi 30.
Tuangalie wale wasaidizi wenzetu ambao ni development partners, NGOs ambao wanafanya na hii CBOs, ili sio kila mtu anafanya kazi ambayo haieleweki. Serikali inataka kuwaleta pamoja, alafu tuangalie huyu mkulima atafaidika vipi. Kumbuka serikali ya sasa inataka kuinua maisha ya mkulima.
Subsekta hii imekuwa ni kama a sleeping giant kwa sababu uwezo ulio na subsekta hii ya kukuza uchumi ni mkubwa mno, ila bado mpaka sasa hatujaufikia. Hivyo basi siku mbili hizi au tatu, wadau watakuja pamoja kuzungumzia masuala ya sekta ya mnazi, wakianzia na segment ya uzalishaji hadi uuzaji na masoko.
Na tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na